Na mtazamaji, karibu tuendelee. Hivi sasa tukiwa tunaingia ndani ya jukwaa la afya, na hii leo kama nilivyodokeza hapo tukianza ni kwamba tunaangazia tatizo la shinikizo la damu. Kwa nini tumeamua kufanya hivyo? Kwa sababu siku ya Ijumaa ulimwengu mzima utakuwa unaadhimisha siku hii, siku ambayo wataalamu wa afya watakuwa wanatoa hamasisho kuhusiana na tatizo hilo. Na kwenye studio tayari wageni wangu wamefika, naye Dr. Onsongo Boniface, karibu sana kwenye studio daktari.
Asante sana Mwanamisa.
Na naye mtaalamu wa lishe ambaye ni Hosea Otuori pia atatueleza, maanake tunajua tatizo la shinikizo la damu, hypertension, mara nyingi watu wanasema usile hivi, usile hivi, kila hivi napandisha pressure, mambo mengi.
Bila shaka.
Shinikizo la damu. Kwa hivyo utatueleza ni kipi ambacho kinafaa kutumiwa, kipi ambacho mtu anafaa kupunguza na kipi ambacho tukitoe kabisa katika mlo wetu ili tuweze kuhakikisha kwamba tatizo hili halitusumbui. Daktari, nikianza na wewe. Hili tatizo la shinikizo la damu haswa huwa ni tatizo gani? Manake mara nyingi tatizo hili watu wanalilinganisha na matatizo mengine ambayo watu wanakumbana nayo katika maisha. Je, shinikizo la damu, mtu akiambiwa kwamba wewe una tatizo la shinikizo la damu huwa amemaanisha nini?
Asante sana. Huwa tukisema shinikizo la damu ni kumaanisha kwa lugha ya kimombo ni high blood pressure au hypertension. Ni moja wao yale magonjwa yanaitwa cardiovascular diseases. Kwa hivyo kwa kifupi ni ya kwamba ni magonjwa ambayo yanaletwa namna damu inazunguka kwa mwili kutoka kwa moyo kwenda kwa mishipa ya damu kwenda kwa sehemu zote za mwili. Kwa hivyo shinikizo ya damu ni ile hali ya kwamba ile nguvu damu inatumia kuzunguka kwa mwili wa binadamu inakuwa juu kupitilia ile kiasi inafaa kuwa. Kwa hivyo shinikizo la damu ni ile damu inapanda juu kwa ile kuzunguka kwa damu kwa mwili. Kwa hivyo we call it hypertension, na ni moja wao ya ile sehemu tunasema cardiovascular diseases, magonjwa ambayo yanaletwa na namna damu inazunguka kwa mwili kutoka kwa moyo kwenda kwa mishipa ya damu kuelekea kwa viungo vya mwili.
Sasa ukisema kwamba damu inasukumwa kwa kasi, ina maana kwamba kuna kasi ambayo inastahili kuwepo.
Naam, kila mtu ili uwe binadamu lazima uwe na kiasi fulani ya damu kuzunguka kwa mwili. We call that normal blood pressure. Na kwa kila binadamu tunafaa tuwe na hiyo pressure. Ndio maana sometimes Mwanamisi watu husema wewe uko na pressure. Kila mtu ako na pressure. Lazima tuseme hivyo kwanza. Shida ni wakati hiyo pressure iko kiwango cha juu. Ndio tunasema shinikizo la damu imeenda kiwango ambayo ifai. Kwa hivyo kila binadamu pressure yako inafaa iwe 120, tunasema chini ya 120 na chini ya 80, 80. That is normal blood pressure. Kwa hivyo shida ni wakati hiyo nguvu inazidi kiasi ambayo inafaa iwe. And that is when we say now hii inaitwa shinikizo la damu kupitilia kiasi, high blood pressure.
Na kuna tatizo pengine kile kiwango kikirudi chini.
Naam, kurudi chini pia ni balaa kwa sababu ikienda chini, tuseme imeenda namba ya juu ambayo tunasema systolic, ile nguvu damu inatoka kwa moyo kwenda kwa mwili. Ikienda chini zaidi, tuseme imefika 60 Mwanamisi, inamaanisha hapo mwili iwezi fanya kazi vile inafaa. Akili, sehemu zote za mwili, figo, tukisema all the organs zitaanza kuwa na ile shida kwa sababu hazipati damu ya kutosha. Kwa hivyo damu ikienda chini, nguvu, ile force ambayo tunasema ndio pressure ikienda chini pia kuna shida. Kwa hivyo low blood pressure pia ni tabu, na hao tunasema ni tabu zaidi kuliko hata ile ambayo imepitilia kiasi. Naam.
Ni kama sukari, maanake wengine wanasema sukari ikipanda ni tatizo na ikishuka ni tatizo, na ikishuka ndo tatizo zaidi.
Naam.
Kwa hivyo mpaka kwenye shinikizo la damu pia ikishuka inakuwa ni tatizo.
Naam. Kwa sababu ikishuka zaidi ni tunasema sasa binadamu hayupo tena. Kwa sababu mtu akituacha duniani, kitu cha kwanza tunaangalia Mwanamisi ni pressure yake. Kwa sababu ikienda chini zaidi inamaanisha huyu mtu sasa haezi fanya ile functions ambazo anafaa kufanya kama binadamu. Naam.
Ndio maana mtu akienda hospitali tu, umekwenda kuangaliwa, ukifika pale kwa vipimo vya kwanza lazima mtu aangalie presha yake.
Naam. Kwanza mwezi huu tunaongea kuhusu May Measurement Month, ni ya kwamba kila Mkenya lazima afahamu ya kwamba kupimwa kule ni kwa sababu tunataka, umekuja na homa Mwanamisi, lakini daktari anakuambia pita kule kwa yule muuguzi aweze kuangalia pressure yako, angalie kilo yako. Kwa sababu gani? Ile pressure ni muhimu, hata kama hujaletwa na ugonjwa wa pressure, lazima tujue kiwango kipi uko nacho wakati huo, kwa sababu inaweza change kutoka ndogo ifike katikati na iende ikiwa juu. Kwa hivyo ni muhimu sana kila mtu ajue umuhimu wa kupima, ni kwa sababu lazima tu ensure pressure yako always lazima iwe ile kiwango inafaa.
Okay, sasa mtu atajuaje kwamba presha yake ina matatizo, pengine iko juu ama iko chini, haiko sawa sawa?
Jambo hili ni kitu ambacho watu wengi wanateseka mawazo, kwa sababu wengi wanauliza Nitajuaje niko na pressure? Nitajuaje imepanda ama imeshuka? Jambo la kwanza, Mwanamisi, niseme ni ya kwamba ugonjwa wa high blood pressure ama shinikizo la damu kuwa juu hauonyeshi signs in most of the time, kwa sababu tumesema inafaa kuwa 120. Kuna uwezekano mtu awe 140, 150, 160 na bado ako sawa, ako kazi, ana shida yoyote. Lakini tunaposema hivyo inamaanisha largely hypertension does not show any sign, haionyeshi ishara yoyote. Lakini kwa bahati mbaya unapata watu wengine ikishafika kiwango cha 160, 180 kwenda juu wanaanza kuwa na zile tunasema some signs, na moja wao tunasema ni anaweza kuwa na kichwa inamuuma kila wakati, migraine headache. Wengine wanasema Mwanamisi, siku hizi nikisoma sioni vizuri, daktari, siku hizi siwezi soma, blurring of vision.
Unajua daktari, ukisema hivyo unafanya kila mtu ajihisi kwamba ni mgonjwa.
Yes. Si hivyo, si hivyo, si hivyo, lakini vizuri tu insist ya kwamba ukiwa na hiyo inamaanisha ni vizuri tukaipime, kwa sababu inaweza kuwa ndio inaanza kuashiria kuna shida.
Endelea.
Mambo mengine ni kama tuseme mtu anakuwa na uchovu kwa mwili. Tuseme wengine wanasema anasikia nimeganda miguu, nimeganda mikono. Na unajua ugonjwa wa shinikizo la damu inaweza ongezea magonjwa mengine ya cardiovascular diseases kama mambo na damu kutotembea kwa akili vizuri ama kwa moyo. Kwa hivyo mtu anasema nasikia daktari, kifua changu kina uchungu fulani, na uchungu huu unakuja ukienda, chest pains. Hayo yote yanaashiria ya kwamba kunaweza kuwa na changamoto fulani ambayo lazima tuangalie. Wengine, Mwanamisi, wanasema anasikia chini ya miguu maybe ameganda ama kudungwa dungwa. Hayo ni mambo tu yanaelekeza ya kwamba kuna uwezekano kuna changamoto ya damu kuzunguka kwa mwili wa binadamu. Lakini niseme jambo la kwanza ni ya kwamba shinikizo la damu kwa muda mwingi hauonyeshi ishara yoyote, Mwanamisi. Ndio maana tunasema hypertension is a silent killer. Ndio maana katika mwezi huu, siku ya Jumaa tukisema tuna mark the World Hypertension Day, sababu kubwa ni ya kwamba hypertension is a silent killer. Kwa hivyo kila binadamu Mkenya yeyote anayesikiza, anayetutizama asubuhi hii lazima afahamu ya kwamba ugonjwa huu ni silent killer. Unaweza kuwa na pressure kwa miaka, miezi na ujui.
Umekuwa na kichwa tu kila siku unakwenda unakunywa painkiller, unakitibu, kumbe una pressure na hujajua.
Naam, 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 naam. Kumbe una pressure na ujui. Alafu ikishakuja sasa ile imeenda zaidi, imeaffect organs. Your kidney is affected, your brain is affected, your heart is affected. Hapo ndio sasa mtu anakuja hospitali, nasema daktari, mimi siku hizi nikienda haja ndogo nasikia niko na shida fulani. Tukiweza kupima tupate hiyo test ya kidney inatuonyesha kuna ishara fulani kidney imeharibika, tuna notice ya kwamba kumbe hii shida ilikuwa ni pressure ya miezi mingi haikujulikana. Ndio maana kwa sababu ni silent killer, inamaanisha then kufahamu ya kwamba jambo kubwa zaidi ni kujua kupima na kujua nini nitakuwa nafanya ili kuzuia zaidi nisiwe na anything that can predispose me to kuwa na ugonjwa wa shinikizo la damu.
Sasa kina nani ambao wako katika hatari ya kupata tatizo hili? Maanake tunajua kwa muda mrefu utasikia tu mtu mzima, babangu ana pressure, mamangu ana pressure, mjombangu ana pressure. Tatizo hili liko sana kwa wanawake na wanaume, ama kina nani, jinsia ipi ambayo inaathirika zaidi, na katika umri pia ni watu wenye umri gani ambao wako katika hatari ya kupata tatizo hili?
Asante, asante. Ni swali ambalo ni muhimu zaidi kwa sababu tunasema tukikuja mambo hayo unasema yanaitwa risk factors ama yale mambo yanaweka mtu katika hali ya kuwa na high blood pressure au shinikizo la damu. Jambo la kwanza, Mwanamisi, vile umesema ni mambo na umri, age. Age is a very big factor. Tunasema kwa watu wote zaidi ni miaka 45 kuelekea, na tunasema kwa wanawake ni miaka 60 kuelekea. Na katika hii factor, yes.
Hebu ngoja, miaka 45 kuendelea
Yes, hiyo ndio 45 kuelekea pressure inaanza kuonekana zaidi.
kwa wanawake.
Na kwa wanawake ni miaka 60 kuelekea. Hiyo ni kulingana na Kenya Cardiovascular Guideline ambayo tunatumia sisi, ambayo imechukuliwa from the World Health Organization. Na sababu ya hiyo, Mwanamisi, ni labda mambo ni mengi, lakini jambo la kushtua ni ya kwamba wanaume wameonekana ya kwamba wanaugua pressure wengi kuliko wanawake. Kwa hivyo tukikuja jambo la pili, gender, imeonekana dunia kote ya kwamba wanaume wanapatwa na shinikizo la damu kwa zaidi ukikombea na jinsia ya kike.
Kwa nini?
Hayo sasa ni mambo ambayo tuna utafiti unaendelea, kwa hivyo niruhusu nisije nikapeana ujumbe ambao haujakubalika duniani kote, lakini tunaweza kisia kidogo.
Lakini pengine katika pilka pilka zako pengine umeangalia huyu akija ukizungumza naye unamsikia Huyu pengine yale anayopitia yanafanana na watu wawili, watatu, wanne, ukaja ukaona hapa inaweza kuwa ni uwezekano.
Yes. Labda nipeane tu kwa mawazo yangu, lakini jambo ambalo nitalisema si ile utafiti. Kwa utafiti tumeambiwa ni ya kwamba wanaume wanaugua zaidi, ndio maana hata wanawake tunasema ni kuanzia miaka 60. Lakini niseme before nieleze ile mawazo yangu ni ya kwamba wanawake pia wakati wa ujauzito wana uwezo pia wa kuwa na ile tunaita pre-eclampsia and eclampsia. Hiyo pia ni unique kwa sababu hiyo wanaume haiwezi wapata, kwa sababu mwanaume ana uwezo wa kuwa mjamzito, lakini wanawake kwa sababu ya ile ujauzito pia pressure yao inaweza panda kwa sababu ya mtoto kwa tumbo. But tukiweka hiyo kando, tukiashumu watu wote Mwanamisi wako katika jinsia mbili mbele yako, wanaume wameonekana wakiugua ugonjwa wa shinikizo la damu kwa namba zaidi. Na sababu yenye mimi naweza sema kwa kibinafsi kama daktari ambaye nimefanya hii kazi kwa miaka 5 nikielekea 6 sasa, jambo kubwa Mwanamisi ya kushtua ni kwamba wanaume wengi, sisemi wote, hawajali afya yao. Wanawake wengi huenda wanapimwa mapema, wanaenda zile zinaita check-ups, wanaangaliwa. Wakiwa na shida wanasema daktari, nataka unisaidie, niko na stress. Daktari, nitafutie psychologist. Wanawake wengi wanajitokeza, wanafahamu umuhimu wa kutake care afya yao. Lakini kwa mara mingi Mwanamisi, wanaume wengi wanakufa na shida zao kibinafsi. Na kwa sababu mimi ni mwanaume, lazima ni confirm hapo kwa studio ya kwamba sana sana wanaume hatutaki kusema mashida zetu. Mwanamke akiwa kule ako na shida, anaambia wenzake. Ukiwa na shida kwa boma yako, kesho yake rafiki yako ashajua haujalipa rent. Mwanaume atakuwa na shida na rent, akuwe na shida na school fees, akuwe na shida na boma, akuwe na shida na wazazi, akuwe na shida na kazi, anafukuzwa, anachelewa. Mwanaume ako na hizo mashida na hawezi ambia rafiki yake.
Anakufa kiofisa.
Tukikutana na Hosea leo hivi ama ndugu yangu hapa kwa studio, kitu tunaambiana tu, unaendelea vipi? Jana ile mechi iliendaje? Ile game iliendaje? Wanaume hawawezi fungua roho yao kuongea mashida. Na hii Mwanamisi, tukiongea kuhusu other risk factors huko mbele, utarealize stress imekuwa jambo moja ambayo imeongeza pressure kwa watu. Kwa mimi kwa binafsi, kwa sababu hii si utafiti wa umefanyika, ni kwa sababu wanawake hufunguka rahisi na wanawake huchukulia afya yao kwa undani zaidi kukiombea na jinsia ya kike. Lakini jambo lingine tuseme, tumesema ni 45 Mwanamisi.
Naam, umri.
Lakini leo hii nimeshtuka kule Kitengela, miaka nimekaa kule, nimenotice kuna watu wamekuja hospitali. Tulikuwa na kijana wa 23 years. Alitoka kampuni moja, ameletwa kwa sababu ya chest pain. Tulipomlaza kule, pressure yake ilikuwa juu kiwango ambacho mimi sikuwahi kiona kwa umri huo. Ikaendelea hivyo 6 hours kwa hospitali yetu, tukafanya zile test zote, echo, ECG, then tukarealize ECG ambayo tulifanya ambayo ni monitor ya roho, moyo sorry, tukapata ya kwamba huyu mtu anahitaji aonekane na cardiologist. Tukamtuma, tukamrefer hospitali aone yule cardiologist. Funny enough, Mwanamisi, report ilirudi ya kwamba alikuwa amedevelop heart problem which is heart failure. Nikajiuliza maswali, je, mbona mambo haya yanafanyika kwa umri huu? Kwa hivyo nikafanya uchunguzi wangu, nikarealize ya kwamba kulingana na utafiti wa Kenya, inaitwa Kenya Step Survey, ambayo ndio umepublishiwa kwa ile Kenya Cardiovascular Guideline, madaktari wote Kenya wanatumia hiyo document. Ulionyesha hata kama tumesema watu wa umri mkubwa ndio wako na pressure kwa wingi, utafiti umeonyesha ya kwamba vijana, namba imeongezeka kwa vijana hivi sasa.
Hivi sasa.
Na nikajiuliza mimi Mwanamisi, nini imeongezeka kwa vijana ambayo mimi nikiwa mdogo, nikiwa primary school haikuwa? Mimi kibinafsi nikajiuliza, mbona siku moja pressure yangu 2019 ilikuwa 170. Mimi Daktari Onsongo nikiwa mwaka wangu wa kwanza wa kupractice, pressure yangu ikapanda mpaka 170. Kwa hivyo nikaanza kujiuliza na nikarealize as much as tumesema umri ni factor ya pressure, shinikizo la damu, tumepata ya kwamba pia vijana, na tumesema huu ni umri wa 18 years to 45 years, namba imeanza kuongezeka. Na the latest according to your Kenya Step Survey inaonyesha asilimia 44 katika umri huo. Kwa sababu hao wakubwa tunasema duniani kote nearly half of our adults wote have hypertension. Half means, Mwanamisi, the specific figure according to the World Health Organization 48.1%. Kwa watu 100 ambaye ni watu wazima 45 years and above, kwa watu 100 Mwanamisi, watu 48.
Na sasa mwanzo tu kabla tuende huko, ukiangalia hawa vijana bado ni jinsia ya kike ama ni jinsia ya kiume ambao wanaathirika zaidi?
Yes. Hao vijana. Kwa hiyo siwezi sema watu, kitu mimi naweza ona katika ile practice ambayo nimeona na according to hii survey ilifanyika au kuandika jinsia, but kwa hiyo asilimia 44 walisema wamenotice ya kwamba Imeongezeka na inazidi ikiongezeka. Ilikuwa 10%, imepanda ikapanda 14% 2015, imekuwa ikipanda. Na kwa sababu ya kupanda huku ni nini? Waliandika three main things ambayo inasumbua vijana. Labda ni mention kwa sababu najua tutaongea the other risk factors tusahau vijana. Ni ya kwamba walisema jambo moja is that obesity imeongezeka kwa vijana. Tutaguzia hiyo baadaye, lakini jambo la pili walisema mambo na work life balance. Vijana wengi wanatafuta fedha. Labda economy imesumbua, Mwanamisi, tutakubali pressure.
Pressure, pressure.
Na hii mimi nikajiangalia mimi kama Daktari Onsongo, mimi pia ni kijana, ukienda nyuma miaka ambayo ilikuwa 5 years ago. Sasa hizi semi nimezeeka, lakini nimefika third floor.
Una miaka mingapi daktari? Umezeeka, umefika miaka mingapi?
Niko third floor, Mwanamisi, naelekea. Lakini nikwambie hivi, nikajiuliza hiyo wakati pressure yangu ilikuwa 170, nilikuwa 26 nikienda 27 years. What I asked myself, Mwanamisi, ni hii. Nilikuwa nafanya kazi hospitali tatu. Niko kule county, natafuta zile zinaitwa locums. Na hapo hapo sasa pia nimeingia mambo ya hustling, biashara kidogo. Unajua wewe ni daktari, lakini kwa sababu pesa itoshi unajaribu hata utafute vitu zingine ufanye. Nikajiuliza nikifanya hizi kazi tatu, nafanya zinaitwa locums, nalala maybe 4 hours per night. Usiku nimelala saa 6, nimeamka 4:30 nifanye some assignments, na hapo pia najaribu kusoma mambo zaidi. Nilikuwa nasoma other mambo yangu yanaitwa lifestyle intervention, nilikuwa najifunza kwa kibinafsi. Nikarealize, Mwanamisi, nilikuwa najimaliza mwenyewe. Vijana wengi, utafiti umeonyesha siku hizi vijana wanajipea pressure kutaka kuonekana wako na pesa, fedha. Na hiyo imeleta hii percentage kupanda mpaka 24%.
Sasa mtu inabidi afanye mambo ambayo baadaye yanakuja yanamdhuru.
Ndio hiyo sasa. Na ya tatu, labda ndio tuendelee kwa ile risk factors zingine, ni drug and substance abuse. Alcohol, cigarette, vijana wengi wameingia kwa mihadarati. Ndio maana hata vijana nataka wasikize hii mambo ya hii awareness ya hii wiki. Mwezi huu wote vijana pia wajitokeze wapime pressure.
Manake unajua daktari, kuna watu hawajawahi pimwa presha yao.
Nimeshtuka, ni kweli.
Mtu anaishi tu anafikiri watu wakipimwa hizi presha hizi ni za wamama wajawazito, wamezoea kusema hivi.
Exactly. Wamezoea kusema hivyo. Na ni jambo la kuhuzunisha kulingana na mali mimi naketi kama daktari, especially wellness advocate, ni ya kwamba nilipoona yule kijana akapimwa akapatikana ako na heart failure, akapelekwa theater kufanyiwa ile procedure tunaita interventions ya cardiologist, nikajiuliza maswali mingi, what if huyu kijana alikuja kwetu Mwanamisi 2 years ago na tukapima pressure tukapata iko 140, lakini kwa sababu hatukujua pressure yake imepanda ikadhiri heart yake.
Mapema.
Wengi wako huku nje, kidney yao inaendelea kuharibika. Mimi nimeattend so many michango na unapata mtu alikuwa 40 years, 50 years amefanyiwa dialysis. Lakini Mwanamisi, kumbuka hii dialysis ndio ianze 40 years, probably pressure ilianza 10 years ago. Kwa hivyo vijana lazima tufahamu ya kwamba mambo si ya wazee. Yes, wazee ni factor, ni miaka tumekubali, lakini pia vijana tujichunge. Kwa sababu hata wazee maybe walipata hii pressure wakiwa vijana mapema sana.
Mapema, sasa baadaye ndio inakuja inajitokeza.
Yes.
Mtaalamu wetu wa lishe Hosea, shinikizo la damu lina uhusiano gani na vyakula tunavyokula?
Aha. Kama vile ambavyo wameweza kuelezea katika research ni kwamba shinikizo la damu ni ugonjwa ambao ni lifestyle disease, ama jinsi ambavyo hali ya maisha, jinsi ambavyo watu ambavyo wanaishi. Na unapata kwamba vile ambavyo mwili yetu iko ni vile ambavyo we are what we eat. Yaani vile ambavyo mtu ananiangalia anaweza kubagua kwa hakika nimekula nini. Ndio maana haswa unapata kwamba hii lifestyle disease ambayo ni shinikizo la damu linachangiwa sana na ile chakula ambayo tunakula. Ndio maana unapata kwamba ukienda hospitali wakati mwingi, wakati unafanyiwa wanakufanyia alafu wanaenda kwa consultation, wanakuambia kwamba uko na shinikizo la damu, wanakuambia kwamba punguza vitu fulani. Mojawapo ikiwa ni kutumia chumvi, chumvi ambayo ni sodium ya kawaida ambayo tumezoea kutumia. Wakati mwingi mtu ambapo akiwa na blood pressure anaambiwa kwamba reduce salt ama avoid the salt. Maana ile chumvi inaongeza sana wewe kuwa na high blood pressure. Na unapata kwamba wakati mwingi ukiongeza na hizo lifestyle conditions ambazo ndugu ameelezea, obesity, stress hapa na pale, so unapata kwamba pamoja na lishe na vile vitu ambavyo tunakula, unapata kwamba unakuwa kwa uhakika uko na shinikizo la damu.
Okay. Na pengine kuna vyakula mahsusi ambavyo hivi ukivila, mbali na chumvi, umetutajia chumvi tu.
Aha.
Katika hivi vyakula vingine ni vyakula vipi ambavyo pengine mtu akiwa anajikita navyo kila wakati kuvirudia kuvila vitakuwa vinamweka katika hatari ya kupata shinikizo la damu?
Kama vile ndugu yangu daktari amezungumzia kuhusu vijana haswa, unapata kwamba vijana wengi wamezoea fast foods. Na ukizoea fast foods ni vitu kama burger, chips, Hizi vitu unapata wakati mwingi zimeongezwa sodium ambayo ni chumvi, ambayo pia vitu zingine ni processed. So unapata kwamba ile chakula ambao wanakula, maana hawana wakati wa kutumia chakula kama hii ambayo niko hapa inaitwa lettuce ama sukuma wiki ama managu ama saga kule nyumbani, hawapati hizi madini zingine ambazo ni magnesium, potassium na calcium ambazo zina regulate the minerals in the body such that sodium isikue juu. Unapata kwamba sodium iko juu na hizi zingine hazipo. Ndiposa sodium ikuwe kwa balance, lazima hizi minerals zingine nazo zikuwe kwa balance. So unapata kwamba vijana wameingia haswa kwa fast foods, wamesahau hizo vitu zingine. Alafu pia sukari, unapata kwamba wakikula fast foods, sijaiona vijana kwa urahisi wakiitisha hata nipe juice ya miwa. Unapata kwamba wanaitisha nipatie soda, Coca-Cola ambayo ni carbon na hiyo ni acid. Na ukiwa na acid mingi ndani ya mwili inaleta ile uric acid, na uric acid katika udadisi, uchunguzi, unapata kwamba inachangia sana kuwa na high blood pressure. Sio hiyo tu, kuna vitu vingine ambavyo tumezoea kutumia kama beverages, caffeine. Na caffeine kwa desturi inapatikana katika mkahawa, inapatikana katika chai, Milo, Nescafe ama chocolate. Pale hapo ndani ndio tunapata kwamba kuna Nescafe mle ndani. So
Okay, sawa sawa. Kuna jambo umeligusia hapa ukasema kwamba vijana ama watu ambao wanapenda kula processed foods mara nyingi ndio wako katika hatari. Tunataka sasa utueleze vizuri, maanake hilo jambo umelitaja na mimi pia nikaona nasoma hii leo kwamba ni bora, maanake kila siku huwa tunaona tunaambiwa vizuri kula mboga, matunda, nini na nini, kumbe hizi mboga tukila zitakuwa zinafanya kazi ya kubalance.
Yes.
Sasa itakuwa ina balance vipi pengine?
Sasa ukikula mboga na matunda, for example nikichukua matunda kama hapa niko na embe, niko na thorn melon, niko na apple. An apple a day, vile ambavyo tumesikia ni kwamba an apple a day keeps the doctor away. An apple iko na kemikali fulani ambayo inaitwa pectin, ni fiber. Na hii fiber kama vile daktari ambavyo ataelezea, kuna cholesterol. Cholesterol inafanya kwamba mishipa inakuwa nyembamba. Sasa hiyo pectin ambayo ukikula apple, maana wakati mwingi unapata kwamba watu hawapendi apple, maana labda wanaona ni expensive. Lakini ni tunda ambalo ni mzuri sana. Hiyo pectin inasaidia kuondoa ile cholesterol ndani ya mishipa, ndiposa damu iweze kupenya vizuri. Na si hiyo tu, hiyo pectin unapata kwamba apples iko na hizo minerals, potassium, magnesium, ukiongeza na bananas, ukiongeza na paipai. Hivi vitu vinafanya kwamba unapata hizo minerals zote. Na kuna tunda lingine ambalo pia siwezi kulisahau, tunda ambalo ni muhimu sana. Ni linakaa kama orange lakini si orange, ni crossbreed ya orange na pomelo, inaitwa grapefruit. Hii imefanyiwa utafiti na ikagundulika kwamba ni mzuri sana kwa watu ambao wako na blood pressure na cholesterol. Maana hiyo fiber yake pectin, ukikula tu jinsi ambavyo iko hivi, inasaidia pia kuondoa cholesterol, na pia ikiwa iko na a lot of magnesium and potassium, inasaidia kubalance the sodium, hiyo electrolyte balance, yani hizo sodium, minerals, calcium na magnesium, ndiposa moja isije ikawa juu na ingine ikawa chini. Na si matunda pekee.
Sasa kabla tutakwenda baadaye upande mwingine, manake tunataka kupata mapumziko. Tueleze ni wakati gani bora wa kutumia haya matunda ili uweze kuhakikisha kwamba yanafanya kazi vizuri, manake tuwasikia sijui kula dakika 30 kabla ama baada, lakini wengine utakuta sahani yako ndio hiyo imetiwa wali, imetiwa nini, tunda liko hapo juu. Kuna wakati mwafaka ambao mtu anastahili kula matunda?
Bila shaka, kama nikijitoa kwa mfano, kama vile mimi ambavyo ninafanya kwa kawaida, sipendi kutumia matunda pamoja na mboga. Na haswa nikiamka mle asubuhi, tuseme nimekunywa maji, kitu cha kwanza. Kitu cha pili ambacho ninashughulikia ni kwamba nihakikishe kwamba nimepata matunda. Matunda haipaswi kutumiwa na mboga, maana ukichanganya pia inaleta shida ingine ambayo inaleta acid, ama ina create ile acid plus base ina create some chemical reaction. So ni vizuri kwamba uweze kutumia matunda kando na chakula, na haswa uweze kutumia matunda kabla ya chakula, maana absorption of vitamins na hizo minerals zinapatikana katika matunda, it takes faster wakati ambapo hujatumia na chakula kingine. Lakini ambapo unakula chakula, tuseme umeletewa chakula hapa awali, kisha ukawekewa tunda pale, haifai kuwa vile. Inapaswa kuwa matunda kando, kisha chakula baadaye, ndiposa hizo minerals ziweze kuingia katika mwili.
Sawa sawa, nadhani tumejua sasa.
Asante.
Wale wenye tabia pengine umekwenda kwenye mkahawa unaitisha chakula ama umekwenda umeserve Unabeba chakula chako, matunda yako, unakula huku na huku, haifai. Tuweze kula kwa wastani. Mtazamaji, tunapumzika kidogo, usiende mbali, tunarejea hivi punde ili tuweze kuendelea kupata manufaa na maarifa kutoka kwa wataalamu wetu. Na wewe pale ambapo unatizama, iwapo una swali lolote, kumbuka kwamba unaweza kuzungumza nasi kupitia nambari zetu za arafa ambazo ni 22422. Na iwapo pia utakuwa unataka kuzungumza na daktari moja kwa moja, baadaye tutakapokuwa tunaendelea ama tunakaribia kumaliza kipindi, tutafungua laini ili uweze kuuliza swali lako moja kwa moja. Utapata fursa ya kupiga simu na kuzungumza na daktari wetu ama mtaalamu wetu wa lishe. Usiende mbali, Jukwaa la Afya linaendelea hivi punde.